Katikati ya msitu mnene uliobarikiwa kuwa na miti mingi mirefu na vichaka vya hapa na pale, wanaonekana watu wapatao 24, waume kwa wake, wakikatiza katikati ya msitu huu. Hatua zao zilikuwa ndefu ndefu sana. Hii ni ishara tosha kwamba wanawahi kule wanapokwenda. Mwezi nao haukuwaacha nyuma, uliwasaidia kuangazia kiasi cha kuufanya usiku kuwa kama mchana. Ajabu ni kwamba mwezi huu ulionekana kuwa karibu sana na uso wa dunia tofauti na ilivyo kawaida katika maeneo mengi ulimwenguni. Katika kundi hili la watu 24, 22 kati yao walikuwa ni wanaume waliovalia aina ya mavazi yenye tamaduni inayorandana. Walitumia ngozi na manyoya ya wanyama kutengeneza mavazi yao. Hata mikononi mwao walibeba silaha za jadi kama vile mapanga, mikuki, upinde na mishale. Watu wawili wanaosalia wao walikuwa na muonekano tofauti kabisa. Hao walikuwa ni mke na mume. Mwanamke alivalia baibui nyeusi, lakini pia akajitanda hijabu nyeusi kichwani kwake na juu ya nguo hizo akavaa koti refu linaloburuza chini lenye rangi nyeusi pia. Mwanamume yeye alivalia suti nyeusi iliyochoka baada ya kukosa matunzo kwa siku kadhaa. Naye pia alivaa koti aina ile ile aliyovaa mkewe kwa juu. Bila kusahau wawili hawa walivaa miwani mikubwa ya jua licha ya kwamba yalikuwa ni majira ya usiku. Kwa makadirio ya haraka haraka, watu hawa wawili umri wao tayari walishavuka miaka 50, ni watu wazima haswa. Hata sasa walionekana wapo katika jukumu la kiutu uzima kama ulivyo umri wao. Wawili hawa hawakuwa na silaha za jadi mikononi mwao, badala yake kila mmoja alishika bastola iliyojaa risasi. Ukiutazama msafara huu wa watu 24 utagundua kuwa bila shaka walikotoka hali haikuwa shwari, lakini pia wanapokwenda hali si shwari vile vile. Hii ni simulizi ya kijasusi, mapenzi, upelelezi, mauaji pamoja na hekaheka za hapa na pale. Imetungwa na Saul David Brill anayepatikana kwa namba za simu 0756862047. Karibu isikilize simulizi ya Kisiwa cha Bobnia.
Macha, ninyi mnaweza kurudi, mmetufikisha hapa inatosha. Tunakaribia kufika ufukweni sasa. Nina imani tutakuwa salama kuanzia hapa,
alisema yule mzee mwenye suti nyeusi akizungumza na mmoja kati ya wale vidume 22.
Una maana gani kusema turudi mzee? Bado tuko msituni, muda wowote, wakati wowote linaweza kutokea lolote. Tumepewa jukumu na chifu kuhakikisha tunawatoa hadi nje ya kisiwa hiki mkiwa salama,
alijibu askari mmoja kiongozi anaitwa Macha.
Naelewa, naelewa Macha, lakini unajua nini? Mimi na mke wangu sio wa muhimu sana kuliko sanduku lenye chupa ya kijivu tuliloliacha katika himaya yenu. Fanyeni kila kitu, msaidieni chifu kwa kila hali kuhakikisha sanduku letu linalindwa,
alisema mzee huyu mwenye suti. Muite Kasebele.
Kuwalinda ninyi pamoja na sanduku yote ni majukumu yetu, mzee Kasebele. Kwa hiyo msijali, tuendelee na safari mpaka pale tutakapo hakikisha mmepanda boti na kuondoka, ndipo na sisi tutarudi. Hilo ndilo agizo la chifu pia.
Macha aliendelea kushikilia msimamo wake kwa niaba ya mashujaa hawa ambao walipewa jukumu la kuwatoa mzee Kasebele na mkewe katika kisiwa hiki cha Bobnia wakiwa salama. Waliendelea na safari hali wakiwa makini kupita kawaida. Ni wazi msitu huu haukuwa salama hata kidogo, ndiyo sababu wakati wote silaha zao zilikuwa mkononi. Baada ya mwendo kama wa dakika 7 hivi, hatimaye waliiona bahari mbele yao, na sekunde chache baadaye wakachomoza kutokea msituni na kukanyaga fukwe ya bahari hiyo kubwa. Ghafla Macha aliinua mkono wake juu ikiwa ni ishara ya kuwataka watu wote wasimame. Wote wakatii na kusimama. Macha akachuchumaa chini kwa kutumia mkono wake wa kushoto akachota mchanga kidogo na kuusogeza karibu na pua yake.
Wako hapa, wako karibu yetu,
alisema Macha huku akichomoa upanga wake kutoka katika ala. Kauli hii ya Macha ilimtisha kila mmoja.
Una maana gani kusema wako hapa?
Aliuliza mke wa mzee Kasebele ambaye watu hupendelea kumuita Sultana, Madam Sultana. Huyu ni mama wa watoto wawili wote wa kiume, Tino na Aaron.
Oganos, namaanisha Oganos wako hapa.
Macha akajibu swali aliloulizwa. What? Aliuliza mzee Kasebele huku akiishika vizuri bastola kwa mikono yake yote miwili. Hali ilikuwa hivyo kwa wengine wote, kila mmoja akaweka sawa silaha yake. Wa mkuki akashika mkuki, wa panga akashika panga, mwenye upinde akachomoa mshale pia, kila mtu akajiweka tayari kupambana. Kwa Kwa namna walivyojiandaa ni wazi hawa viumbe wanaoitwa Oganosi walikuwa ni hatari mno. Mpaka sasa hawakuonekana wala haikujulikana ni viumbe wa aina gani. Je, ni binadamu au wanyama au ni wadudu? Majibu yote walikuwa nayo watu hawa wanaowafahamu vizuri viumbe hawa waitwao Oganosi. Utulivu ulikuwa ni mkubwa sana eneo hilo. Mawimbi ya bahari na upepo kiasi ndizo sauti pekee zilizosikika kwa sasa.
Mashujaa, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha mzee Kasebele na mke wake Sultana wanaondoka hapa wakiwa salama. Nyote mnafahamu Oganos ni hatari, lakini haijalishi nini kitatokea, muhimu mzee Kasebele na Sultana wawe salama.
Macha aliongea kwa msisitizo akiwakumbusha wenzake jukumu muhimu walilopewa na chifu wao. Baada ya kusema hivyo, kimya kilitawala kwa muda. Hadi dakika 3 zinakwisha bado hakuna chochote kilichotokea. Wakati huu macho ya Macha yalielekea upande wa kulia pembezoni mwa bahari, mahali zilipo boti, mashua pamoja na meli kadhaa zilizotia nanga ufukweni. Lakini hakukuwa na dalili ya uwepo wa watu ndani ya vyombo hivyo vya usafiri wa majini. Vingine vilichakaa sana, ni wazi vilifika na kutelekezwa katika fukwe hii miaka mingi iliyopita. Kwa tafsiri nyepesi inayokuja kutokana na msongamano wa vyombo hivi vya usafiri wa maji katika fukwe hii, ni kwamba wale wote waliowahi kubahatika kufika katika kisiwa hiki, kisiwa cha Bobnia, kamwe hawakuwahi kurudi. Yaani ukiingia Bobnia kamwe huwezi kutoka. Ndio sababu kukawa na vyombo hivi vingi na chakavu mahali hapa,
Twende tusonge mbele, tusogee hadi pembeni ya bahari, tutafute boti au mashua nzuri kwa ajili ya mzee Kasebele na mkewe waondoke.
alisema Macha. Safari ikaendelea huku mzee Kasebele na mkewe Sultana wakiwa wamezungukwa pande zote, wakipewa ulinzi mkali na mashujaa hawa kutoka kabila moja maarufu sana linalopatikana ndani ya kisiwa hiki cha ajabu Bobnia. Walitembea taratibu na kwa tahadhari sana, hatimaye wakawa karibu kufika katika fukwe mahali mchanga unapopakana na maji ya bahari. Ghafla Macha akainua tena mkono wake juu, ikiwa ni ile ile ishara ya kuwataka wote wasimame. Kila mmoja akatii na kusimama huku akitamani kujua ni lipi hasa limemfanya Macha awaamuru kusimama kwa mara nyingine. Ndani ya sekunde za kuhesabu wote wakasikia sauti nyembamba mfano wa filimbi ikitokea upande wa kusini wa msitu huu. Kufumba na kufumbua, mshale mweusi na mnene ukatua mbele yao, ukijichomeka ardhini palipo na mchanga mwingi. Wote walishtuka na kuogopa sana. Bila shaka mambo yalikuwa yamekwisha kuiva. Macha aliutazama mshale ule kwa sekunde chache akagundua haukuwa mshale pekee bali mshale ule ulifungwa kifurushi fulani kidogo ambacho kilikuwa kikitoa moshi ulioongezeka kadri sekunde zilivyosonga.
Kimbieni, ni mlipuko!
Mzee Kasebele alipaza sauti huku akiwa wa kwanza kukimbia mbali na ule mshale. Alipiga hatua kadhaa akiwa amemshika mkewe mkono. Na kisha wote kwa pamoja wakajirusha kwenda mbele kama vile wanarukia ndani ya maji, kumbe ilikuwa ni chini ardhini. Walifanya hivi ili tu kujinusuru na madhara yatokanayo na mlipuko mkubwa uliotokea sekunde 10 baada tu ya ule mshale mnene kutua mbele yao. Ulikuwa ni mlipuko mkubwa mno ukiwarusha mbali, kuwajeruhi na kuwaua idadi kubwa ya mashujaa hawa. Bahati ilikuwa kwa mzee Kasebele na mkewe Sultana. Wao waliishia tu kufunikwa na moshi pamoja na vumbi jingi lililotanda hewani mara baada ya mlipuko ule, lakini walikuwa salama.
Uko sawa Sultana?
Aliuliza mzee Kasebele huku akijikongoja kusimama na kisha akamsaidia mkewe kusimama pia. Licha ya mwanamke huyu kuwa na mwili mkubwa kiasi, lakini alikuwa ni mwepesi isivyo kawaida. Hali hii haikuwa kwa bahati mbaya, bali wanandoa hawa wawili, yaani Kasebele na Sultana, wote walishapita jeshini. Achilia mbali mafunzo maalumu ya kijeshi walionayo, lakini mzee huyu mwembamba na mrefu amewahi kuwa jenerali mkuu wa jeshi la nchi yake. Walimuita Jenerali Filipo Andrea Kasebele, yani kwa kifupi katika nchi yake akitoka rais ambaye ndiye amiri jeshi mkuu, basi alifuata Jenerali Filipo Kasebele. Zipo sababu zinazomfanya mzee huyu kutoka kuwa jenerali mpaka sasa yupo katika ardhi hii ya ajabu Bobnia. Mzee Kasebele amebeba siri nzito sana. Nikisema ni nzito basi ni nzito haswa, siri ambayo imemfanya yeye na mke wake kulazimika kuvuka bahari na kuingia katika kisiwa hiki cha ajabu wakiwa na sanduku, kisha wanaliacha sanduku hilo mikononi mwa chifu wa kabila moja maarufu kisiwani hapa.
Ni hilo sanduku lenye chupa ya kijivu ndani yake ambalo limemfanya mzee Kasebele asiitwe jenerali tena, na hapa alipo anatafutwa kwa udi na uvumba na serikali ya nchi yake.
Niko salama, sijui wewe.
Alijibu Sultana huku akiokota tena bastola yake aliyoangusha mara baada ya mlipuko ule.
Mzee, mko salama?
Ilikuwa ni sauti ya Macha akichomoza kutoka katika wingu la moshi na kisha akapiga hatua kusogea walipo mzee Kasebele na mkewe.
Ongezeni ulinzi kwa mzee, tusonge mbele.
Macha alipaza sauti. Mashujaa waliosalia ambao idadi yao haikuzidi 15 walifika haraka na kuwazunguka tena mzee Kasebele na mkewe Sultana. Ni wazi watu hao walikuwa na utii uliotukuka mno. Licha ya baadhi yao kuwa wamejeruhiwa, lakini walizingatia agizo kiasi cha kuwa tayari kufa kwa ajili ya kutekeleza agizo hilo.
Oganos wametushambulia kutokea mbali. Watafika hapa baada ya muda mfupi. Tutafanya kila tuwezalo kuhakikisha unaondoka salama mzee,
alisema Macha akizungumza na mzee Kasebele wakati wakizidi kusonga mbele.
Sikiliza Macha, sisi sio muhimu sana. Kitu muhimu kuliko vyote ni ile chupa ndani ya sanduku. Nimeileta kwenu nikiamini hakuna mtu anayeweza kuifikia kirahisi katika kisiwa hiki. Tafadhali naomba muitunze. Ikitokea chupa hii ikaingia mikononi mwa adui zangu, basi dunia yote itanilaumu vizazi hadi vizazi. Itanilaumu milele. Macha, zingatia haya ninayokuambia sasa.
Kasebele aliongea kwa hisia sana.
Usijali mzee, sisi ni binadamu kama ninyi. Ingawa tumekuwa tukiishi na kusahaulika katika kisiwa hiki, lakini hatuwezi kuacha kuwasaidia pale mnapohitaji msaada. Tunaamini ipo siku na sisi tunaweza kuhitaji msaada wenu. Angalia leo hii wewe unapambana na maadui zako na kisha umekimbilia kwetu kupata msaada. Nani anajua kuhusu kesho? Pengine hawa viumbe Oganos wakatuzidi nguvu. Tuna imani msaada utatoka kwako. Umetengeneza mahusiano mazuri na chifu wangu tangu zamani. Neno la chifu ni sheria kwangu. Kaagiza nikulinde, hivyo ni lazima nitimize agizo hilo,
alisema Macha. Na sasa tayari walifika mahali vyombo vingi vya usafiri wa maji vilipotia nanga. Zilikuwepo boti, meli kubwa na ndogo, mashua na mitumbwi ya kutosha. Zoezi la kutafuta chombo imara ambacho mzee Kasebele na mkewe watakitumia kutoka kisiwani hapo lilianza mara moja. Wakati wakiendelea na zoezi hilo, ghafla walisikia sauti za vishindo na michakacho kutokea msitu ulio jirani na fukwe hii. Sauti hizi ziliendelea kusikika kwa nguvu na ukaribu zaidi kadri sekunde zilivyosogea. Kila mtu akaacha kufanya kile alichokuwa akikifanya, wote kwa pamoja wakasimama na kuelekeza macho yao kutazama msituni.
Ni wao. Oganos wanakuja,
alisema Macha. Kimya kikatawala tena, huku kila mmoja mapigo yake ya moyo yakibadilika baada ya kutawaliwa na hofu. Hofu ya Oganos. Je, Oganos ni viumbe wa aina gani? Je, hili sanduku lina nini kiasi cha kumfanya Jenerali Filipo Kasebele kulileta huku Bobnia? Ni vita gani anayopigana mzee huyu? Nani na nani wako nyuma ya vita hii? Kwa nini mzee kachagua kuja sehemu hatari kama Bobnia? Yeye anawezaje kuingia katika kisiwa hiki kinachoogopwa? Kuna nini Bobnia? Hapa hapa katika chaneli ya Simulizi za Sauti Mixi ili kusikiliza sehemu inayofuata ya simulizi hii ya Kisiwa cha Bobnia, simulizi yenye visa vya kusisimua iliyojaa drama za hapa na pale. Ni mimi mtunzi wako Saul David Brill. Simu yangu ni 0756862947. Tafadhali usisahau subscribe, like na comment. Asante.